Subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu subhana anasema, wa kam min qaryatin ahlaknaha, kuna miji mingi sana tuliyoiangamiza. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi. Wanasema wafasiri, kuna kamu ya khabaria na kamu ya takithiria. Kamu hii hapa ya takithiria. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa kam min qaryatin, kwa maana wa kathirun minal qura, kuna miji mingi ahlaknaha, tumeiangamiza. Ingelikuwa lugha ya mjini tuseme kwa upuuzi huu wa kuziacha hukumu na sheria za Mungu, watu wakaamua kutengeneza zao. Kwa upuuzi huu wa kuiacha dini ya Mungu, wakaichezea dini ya Mungu, tukawaangamiza. Basi kama watu waliangamizwa huko nyuma, waliangamizwa kwa sababu hiyo. Tunakwenda pamoja. Wakam min qaryatin, iko miji mingi, ahlakinaha, tumeiangamiza. Ay wakathiru min alqura ahlakinaha, tumeiangamiza. Walmuradu bilqarya, kinachokusudiwa kutajwa miji jamani, ahaluha, wanakusudiwa watu waliokuwa wanaishi katika hiyo miji. Ni majazi hiyo, eh? Kwa hivyo waliangamizwa watu wa miji hiyo. Fajaaha baasuna bayatan, wakajiliwa na adhabu zetu watu wa miji hiyo katika nyakati za usiku. Aijaaha adhabuna laila, ziliwajilia miji mingine adhabu zetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au ziliwajilia adhabu zetu katika miji mingine watu wakiwa wamepumzika, kile kilalo kinachoitwa cha kailula, kilalo cha mchana kile kailula, wakati huo ikawajilia adhabu. Aijaahumul adhabu fi waqti lqailula wa hiya naum fi wasati nahar. Kailula ni kulala katikati ya mchana. Kwa wale wanaofanya ibada wakati wa usiku huwa wanapata lepelepe kidogo wakati wa mchana ili kupunguza usingizi wa kuja kuwasumbua usiku, unaitwa kailula. Sawa. Sasa kuna adhabu katika miji mingine zilikuja wakati wa usiku, na katika miji mingine zilikuja mchana kweupe. Qala Abu Hayyan, wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini, pamehusishwa kuletwa adhabu katika hizi nyakati mbili. Kwa nini? Wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini liannahuma, kwa sababu nyakati mbili hizi waqtani lisukuni waddaati, ni nyakati za kutulia na kupumzika na kuacha mtu mizigo yake anajiacha. Sasa ule wakati wa kustarehe, Mungu ndio analeta bakora yake. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Wal istiraha famajiul adhabi fihima, kwa hivyo kuja adhabu katika nyakati mbili hizo, ashaku wa afdhau, inakuwa mashaka zaidi na ngumu zaidi. Liannahu yakunu ala ghaflatin min almuhlakina, wale wenye kuangamizwa wanakuwa hawafikirii wala hawawazi kwamba wakati kama huu inaweza ikaja adhabu. Umefahamu? Watu wanakula mapema wakati wa saa 7, chakula kishaletwa pale, mtu afikirii kama inakuja adhabu, alafu kimondo kinashuka wakati ule, biriani yako unaiacha, unasemaje? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapokwenda kinyume na amri zake, kinachofata Mwenyezi Mungu ni kuwaangamiza na kuwaadhibu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Sabai, anasema wakalu, kuna wakorofi huko waliwahi kutoa jeuri wakasema, Nahanu aktharu amwala, utatufanya nini mtume wewe? Sisi tuna mali nyingi. Wa aulada, utatufanya nini? Tuna watoto wengi. Utatutisha kupitia njia gani? Wama nahanu bimuadhabin, tunakwambia sisi hatuwezi kuadhibiwa na yoyote. Ndio Mungu akaileta aya hiyo, wa kam min qaryatin ahlaknaha, walikuwa wengi, walikuwa wana nguvu, walikuwa wameimarisha dunia kama ilivyokuja katika aya nyingine, akthara mimma amaruha, dunia iliimarishwa zaidi huko kuliko walivyoimarisha watu wa leo, na Mwenyezi Mungu aliwachukulia hatua. Tunafahamiana eh? Tayib. Fama kana da'awahum, kichekesho. Mwenyezi Mungu anasema la kushangaza, fama kana da'awahum, hayakuwa tena maombi yao, hayakuwa maneno waliokuwa wakisikilika wakilalamika. Idh jaahum ba'asuna, pale ilipowajilia adhabu yetu, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema tu inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim, tunastahiki. Wao wenyewe wanapiga kelele hiyo, lakini ndio wanaondoka tena, hakuna toba. Inna kunna dhalimin, inna kunna, hatukuonewa. Fama kana da'awahu, hayakuwa maneno waliokuwa yakiyasema. Idh jaahum ba'asuna, ay ma kana duauhum wa istighathatuhum, na kutaka kwao nusra. Hina shahidu ladhaba, walipoiona adhabu. Waraau amaratahu, wakaona ishara na alama za adhabu ipo. Illa anqalu, walisema inna kunna dhalimin, ai illa i'tirafuhum, isipokuwa walikiri bidhulmihim tahassuran wa nadamata, kwa ajili ya kuona wamekula hasara na wanajuta, lakini wanajuta katika wakati ambao majuto yao hayana nafuu tena. Sawa? Kuna wakati mtu anakuja kukumbuka, lakini anakuja kukumbuka wakati ambao hata akikumbuka hakumsaidii kitu. Tuchukulie si mpaka kiyama kuja kukumbuka. Tuchukulie mtu hataki kwenda darasani, mtu hataki kusoma, mtu hataki kuswali, mtu hataki kufanya mambo mema, mpaka Mwenyezi Mungu kashaamua kufungua nati za mwili wake, mamikojo yanamwagika hakika, wafahamu eh? Makutu huko hawezi kuyazuia, anafusa tu kama mpira uliopata pancha vile, kila akikafyo akikafyo maji anashuka katika suruali yake kama mtoto mdogo vile, hajitambui tena. Wakati huu sasa kuja kufikiria nataka nianze darsa, hebu kweli kuja kufikiria wakati huo sasa nataka kufanya ibada, akaanze kutafuta pempas, aulize swala ya salasul bauli inaswaliwaje. Ye mwenyewe kuingia msikitini atakuwa anaona haya, maana atanambia watu kwamba ninaogopa kufa. Ndio basi tena anakaa nje huyo, watu watanambia ninaogopa kufa, watu wananambia ninaogopa kufa, mpaka umauti utamfika. Fama kana duauhum, maneno hawatakuwa nayo mengine isipokuwa sisi tulikuwa tumezidhulumu nafsi zetu. Tumuombe sana Mola wetu mtukufu Subhana, kila mmoja wetu azinduke, arudi kwa Mola wake. Mola wetu ni Ghafur, Mola wetu ni Rahim, Mola wetu yakubalu taubata an ibadi wa yafu an kathiri.
Anakubali Mungu samahani, anasamehe mengi. Hebu turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kwa sasa si rahisi kuwarudisha watu kule waliko, kwa sababu dunia huko waliko ndiyo inataka waweko. Tukizungumza dunia kwa maana walioshika mamlaka ya dunia. Sasa hatuwezi kuwavuta watu tukawarejesha katika mstari wa sawasawa. Basi wewe, mimi na wewe, hebu tujilazimishe kurudi katika mstari wa sawasawa, ili kitakapokuja kiyama, kitakapokuja kimbunga kikituondosha katika dunia, tuondoke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anaridhika, pamoja na kwamba hawa walikuwa katika wakati mgumu, lakini hawa walinitambua. Hadithi imekuja, Bwana Mtume anasema, anawaambia maswahaba zake kwamba nyinyi mko katika wakati bora sana, muko katika wakati bora sana. Katika wakati wenu nyinyi, mtu ambaye ameamrishwa labda atekeleze mambo 10 akafanya mambo 9, huyo mtu fakadi halaka, ameangamia. Kaamrishwa atekeleze mambo mangapi? 10. Yeye kajitahidi kafika mambo mangapi? 9. Kwa wakati wa maswahaba Mtume anasema huyo mtu ameangamia. Lakini zitakuja zama mtu aliyeamrishwa mambo 10 akifanya moja fakadi naja. Huu ndio wakati wa kushika japo hilo moja, japo hilo moja katika hayo tuliyoamrishwa. Ma la yudrakul kullu la yutrakul kullu, hayawezekani yote kuyaleta. Ndugu zangu Waislamu, tukaitafute sheria ya Kiislamu leo tunaipata wapi? Shafahamu eh? Lakini wewe ishi na sheria ya Kiislamu ndani ya nyumba yako, sio umkate mtoto mkono akiiba watakufunga eh? Umefahamu? Lakini wewe walee watoto wako Kiislamu, wajue wizi ni haramu, na uambie katika sheria ya Mungu anayeiba anakatwa mkono. Hakukatwa mkono hapa duniani, atakwenda kuhukumiwa kutiwa motoni. Sasa mahakama nyingine, nakwambia hii ndo mahakama ya Mungu. Ushafahamu? Tayib, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema inna kunna dhalimin, sisi wenyewe ni madhalim. I'tirafuhum bidhulmihim tahassuran wa nadama wa haihata an yanfaa nadmu. Wapi na wapi tena kuja majuto kama haja yaje kusaidia, hayasaidii kitu eh? Fa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, ufalme wangu, zile amri nilizokuwa nikiamrisha nikawa napita kwa busati jekundu, nikitaka kupita mimi mji unazuia mpaka wapi? Mtwara kule, nipite mimi kwanza, lakini vyote vimeniacha mkono. Subhanallah, subhanallah. Halaka anni sultania, Mwenyezi Mungu kama kwamba ataona zogo analolifanya huyo mtu wakati akilalamika, anawaagiza mazabania, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. Mambo mazito yanatoa maagizo ya Mwenyezi Mungu kupelekwa kwa mazabania, kama kwamba Mungu anaulizwa, kwani amefanya nini ya Rabbi? Anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Ndiyo, falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hana mpenzi leo wa kumwombea huyu, Wala taamun illa min ghislin, hana chakula isipokuwa usaha wa watu wa motoni ndio juisi yake. La yaakuluhu illa alkhati, chakula hicho hawali isipokuwa watu waliofanya makosa. Hiyo ni hatari Waislamu. Tayib, falanasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ya Kiyama tutakuja kuwauliza watu waliopelekewa mitume, waliwajibu nini mitume wetu tuliowapeleka? Kama kwamba Mungu hajui, eh? Lakini usione kwamba mitume hawa ndio basi tu yakipita yamepita. Elewa, mtakuja kuulizwa mbele za Mungu, ulimjibu Nabii Muhammadi? Ulimpokea Nabii Muhammadi? Na masuala haya yanaanza kaburini mwako. Man rabbuka wa man nabiyuka, mtume wako unamjua? Kuna mtu alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah, huyu mtu unamjua? Nilikuwa namsikia sikia, kuna jamaa walikuwa wanamtajataja tu huko, unamzani kama Ronaldo vile, umefahamu eh? Unadhani kama Ronaldo fulani hivi. Huyu anataka ajulikanwe kwa staili zake anazostahiki Bwana Mtume. Man rabbuka, alafu wa man nabiyuka wama imamuka. Hii Qur'ani hii inataka kuja kuulizwa siku ya kaburini mwako. Unaijua imamu wako, unamjua? Hii Qur'ani ndiyo inatakiwa ikae mbele. Huyu ndiyo imamu. Usifanye jambo lolote mpaka Qur'ani iseme. Ndio maana ya imamu. Wama imamuka wama ikhwanuka, unawajua ndugu zako mpaka leo eh? Ndugu zako unawajua? Qur'ani imetangaza innamal mu'minuna ikhwa. We unaamini hivyo au una uamini uyanga na usimba wenzetu hao, au sio? Qiblatuka Alkaaba, unakiri ndio kibla yako. Maana yake kukiri kwake unasujudi kweli kuelekea katika Alkaaba. Tayib, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale waliopelekewa mitume, lakini wala nasalanna almursalin, vile vile tutawauliza wale wajumbe wenyewe waliotumwa wale, tutawauliza mmepokewaje? Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, waliopelekewa mitume ndiyo sisi, tutakuja kuulizwa kiyama, tumempokeaje Nabii Muhammad? Wala nasalanna almursalina, na wale mitume wenyewe Mungu atawauliza, ehe, nilikutumeni ujumbe wangu muliufikisha? Wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajiina bika ala haulai shahida, hali itakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yanasomwa analia. Falanakusanna alaihim biilmin, Allah anasema tutakuja kuwaeleza walimwengu. Falanakusanna alaihim, tutakuja kuwapa habari walimwengu, tutakuja kuwapa habari biilmin, tukiwa na ilmu ya kutosha kabisa. Ulifanya moja, mbili, tatu, ulifanya siku fulani jambo kadha, kwati fulani jambo kadha, ulifanya kwa madhumuni kadha. Falanakusanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin. Kwanza watu wote wafahamu wakati wanapofanya hayo wanayoyafanya, Mungu anasema sisi hatuko mbali, tuko hapo hapo. Tunafahamiana vizuri Waislamu eh? Falanakusanna alaihim biilmin ay falanukhbirannahum, tutawaeleza wanadamu bima faalu, yote walioyafanya, an ilmin minna, tunawaeleza kutokana na ilmu tuliyonayo. Qala Ibnu Abbas, Yudhau lkitabu yauma alqiyama, litawekwa faili siku ya Kiyama. Fayatakallam bima kanu ya'malun, hili faili hili litakuwa linazungumza, bwana mkubwa huyu alifanya moja, mbili, tatu. Anatuambia Ibn Abbas, usishangae katika hilo. Alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Si huu mdomo tena wa kudanganya danganya huu. Mungu anaujua huu una mazogo, ataupiga stop, atauambia mkono, sema ulishika vitu vya watu mara ngapi? We, hatari hiyo eh? Wama kunna ghaibin, Mwenyezi Mungu anasema wakati watu wanapoyafanya hayo wanayoyafanya, wasije wakafikiri kwamba sisi tuko mbali nao, sisi tuko walipo. Lugha hiyo sio eh? Samahani kidogo mambo, unajua mambo mengine yamezoeleka kusemwa sema, mtanisamehe kwa hilo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema mahala popote utakapokuwa unayafanya yako, Mwenyezi Mungu kwa ilmu zake anajua. Usije ukafikiria nani amempa siri hizi eh? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Mungu yupo. Taib, wama kunna ghaibin. Allah anaendelea kusema walwaznu yaumaidhinil haqu, mizani siku hiyo itakuwa mizani ya uadilifu, hatodhulumiwa mtu anachostahiki kupata. Walwaznu yaumaidhinil haq, mizani siku hiyo ni ya uadilifu. Ay walwaznu lil'amali yauma alqiyama kainun biladli wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatomdhulumu yoyote. Faman thakulati mawazinuhu, yule ambaye amali zake za kheri zikawa zimekuwa nyingi zaidi kuliko maasiya yake, anasema subhana, faulaika humul muflihun. Allahumma ya rabbi birahmatika ij'alna minal muflihin. Wa man khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake ya amali za kheri itakuwa miepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni watu waliozitia hasara nafsi zao. Hakuna atakayepata hasara kwa matendo yako bwana, Utakayoyafanya utalipwa mwenyewe. Khasiru anfusahum wa saadatahum, na ubwana na heshima yao, bima kanu biayatina yadhlimun, na wanakula hasara kwa sababu ya kule kuwa kwao zile aya zetu tulizowapelekea waishi nazo duniani, wao hawakuzitendea haki. Sababu ni hiyo kwamba aya za Mungu hawakuzitendea haki, walizidhulumu, ndio inakuwa mizani yao miepesi. Katika Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, anakwenda motoni yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi. Katika Suratul Anbiya, subhana anasema wanadhau lmawazina alqista, tutaweka siku hiyo mizani ya uadilifu. Siku hiyo tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa siku hiyo.
Asiwe na wasiwasi mtu makubadilishiwa matokeo, eh? Lile linaweza likafanyika hapa duniani. Ushafahamu? Aliyepasi ile division 1 akabadilishiwa akapewa ndio kafeli, na yule aliyofeli akaambiwa wewe utakwenda kuendelea chuo. Akienda kule kushikana na hicho chuo, hata masomo yenyewe mwalimu hamuelewi, atamuelewaje na kaenda cheti sio chake? Kwanza huyo Mungu atampa baraka? Hawezi kumpa baraka kwa cheti cha kufeli, alafu umefanywa mpango. Mwenye cheti chake kanyimwa, umechukua wewe, uendi na ufanikiwi hata ukifanya mipango gani. Umefahamu? Siku ya Kiyama hakuna kubadilisha matokeo. Utapewa daftari lako bwana, eh? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, si ndio alivyosema Mungu? Tunatembea na faili bwana. Wanukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Siku ya Kiyama humu katika mambo ya vidude hivi kompyuta, kuna kitu gani kile kidogo dogo, ushafahamu, eh? Lakini ukienda kukikunjua kinatoa mabalaa hicho, ushafahamu, eh? Kimemori kile kidogo dogo, lakini sheke kimebeba dunia nzima, uongo? Basi kila mmoja wetu si ana memory aliyowekewa na Mungu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Si ndio hivyo jamani? Mie sina hifadhi. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Subhanallah, hayo maneno ya Allah mtukufu, eh? Kwa hivyo wanadhau lmawazina alqista, tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama hilo alilolifanya liwe jema liwe baya, lina uzito kama tembe ya khardali, tutaileta katika mfuko wa mizani aje kupimiwa. Mzee Lukumani alipokuwa anamnasihi mwanawe, kaanza la tushiriki billah, alafu akamwambia mwanangu we, ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakum fi sakhra, lolote utakalolifanya lenye uzito wa khardal likawa chini ya jabali au fi samawati, au likapotea katika mbingu, au fil ardhi, au likapotea katika ardhi, lolote utakalolifanya mwanangu, ya atibiha Allah, siku ya Kiyama Mungu atalileta katika mizani. Inna Allaha latifun khabir, Mungu ana ilmu ya kujua vitu vidogo vidogo sana, alafu anajua kila kitu. Kwa hivyo ndugu yangu, tahadhari katika maisha yako. Inawezekana miaka 18 ilikuwa kwako ya vurugu kidogo, miaka 25 ilikuwa kidogo miaka ya vurugu, ilikuwa huna mpaka katika watoto wa kike, eh? Kila unayemuona kwako wewe mzuri tu, na ulikuwa unataka upate huduma zake. Inawezekana umepita huko kama mwanadamu. Mlango wa tauba Mwenyezi Mungu bado hajaufunga. Leo nenda kamlilie Allah subhana, mwambie ya Rabbi, miaka 18 ilinipitia lakini nilikuwa sijawa sawa sawa. Miaka 25 ilinipitia lakini nilikuwa sijawa sawa sawa. Nilipokuwa kazini, nilipokuwa nikivaa zile fomu, nikijiona mimi Mungu mtu, niliwatesa wenzangu. Ya Rabbi, nakuomba, ninarudi kwako, nisamehe. Mwenyezi Mungu wallahi atapokea kwa mikono miwili. Ushafahamu, eh? Lakini usingojee, pengine kesho asubuhi jua litatoka huku, eh? Ukisema ninangojea kesho, pengine kesho ndio mwisho wa siku ya kuleta istighfar. Leo bwana, ushafahamu? Haya, tunamalizia. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa kuwa tu aya zetu walikuwa hawazitendei haki, eh? Sababu ni kwamba aya za Mwenyezi Mungu Hawakuwa wakizitendea haki. Insha Allah, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha maashia qalilan ma tashkurun. Aya hii ya 10 iwe kwa taufiki ya Allah ndiyo aya tutaondokea katika darasa letu la kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, Mungu mwenye rehma, Mungu mwenye maghfira, Mungu mwenye kukubali istighfari na tauba, atupe taufiki ya kutusamehe yote tuliyoteleza, atujaalie kila la kheri, tusimame katika njia anazoziridhia, atuwafikishe ya Rabbi tuishi katika toa zake, utudiriki umauti hali ya kuwa tumeshikamana na amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Allahumma ya wahidu ya ahad, Allahumma ya fardu ya samad, Allahumma alladhi lam yalid wa lam yulad, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil